Naam. Ukipewa opportunity ya kuishi nchi yoyote duniani at this particular time, what country would that be?
South Africa.
Why?
I like the vibe. It feels like it's my vibe. Yeah, kuanzia wananchi, hali ya hewa, ardhi, the places, restaurants, Asante.
Hata unafanania kule.
Sasa kwa nini umeniuliza wakati jibu unalo?
Ngozi yako nini kule inaweza ikafaa. Huku unateseka sana.
Acha bwana.
Jua hii.
Siteseki, lakini ni hivyo tu kwamba yani
Ndio
Imetokea tu.
ewa,
imetokea, yani ndio
Imetokea tu.
hivyo.
Unajua eti kwa wewe kama mtu wa Marekani, si Marekani sema basi tu.
imetokea yani. Ndio imetokea.
Ah, Marekani
Ndio bongo bahati mbaya.
Sasa fikiri wewe angekuwa kweli kweli ma essay na yale mabaridi baridi si ingekuwaje wallahi.
Hivi wewe ana shida gani huyu?
Hapana, Kipenga sasa mimi nakuona sasa
Angeiva zaidi. Ah, sasa wewe uone. Eh bwana, ujue leo ujue nimembanyiwa bongo mmewekeza sana kwenye umbea. Ujue nilikuwa leo naangalia angalia kwenye blog za Kenya wapi si wapi hapa nini.
Ehe. Wacha.
Zari anasema nyiwa bongo mmewekeza sana kwenye umbea. Hadi kuna afu si mwigizaji wewe.
Eh.
Anasema kuna ile kama zile si Young and Famous hamstahili mbongo wote kuwepo.
Eh.
Kweli kweli wabongo hamfai kuwepo.
Kwa sababu gani? Wakati ni hawa kwani kwa hiyo yeye angejuaje hatujajazana kwenye umbea kama yeye mwenyewe afuatilie huo umbea?
Mmewekeza sana kwenye umbea. Aha.
Twendeni serious.
Eh.
Ye mwenyewe mbea.
Kama ufuatilia mambo huwezi kujua, ina maana basi na wewe unafuatilia mambo ndio maana unajua.
Na sisi tumemsaidia saidia kwenda kidogo lakini.
Utasemaje kwamba sisi wabongo ni wambea? Ah, umbea suna pia pambe.
Na tumemsaidia saidia kidogo.
Kwa fresh.
Hatujamsaidia saidia kidogo kumpeleka duniani huko.
Kufanyaje?
Kwa sababu alivyokuja hapa kidogo ndo oya oya.
Ah, siwezi kujua. Mimi siwezi kujua hayo mambo kwa kweli.
Ah, unaona wewe ufuatilie bwana.
True. Hawezi kujua, unamhukumu bure.
Ah, naona bwana afuatilie bwana.
Sio mambo yangu.
Unamhukumu bure.
Wa kwanza? Ah, kwa wa kwanza nakataa kwa kweli.
Unakataa.
Kwani wewe kwanza unamuona nani?
Sasa kwa vile unakataa, unamuona nani wa kwanza?
Wapo, si wanatajoga kila
Ah,
Wewe ambao
siku.
wewe hapo, si wewe naye si binadamu kwa muda unakaa.
unamuona wewe. Kwamba ukimtoa mimi, sawa, mimi sio wa kwanza ila mimi namuona fulani.
Sisi tumesema wa kwanza.
Sisi tumesema wewe.
Siwezi kutaja majina, makini naweza nikataja majina hapa ikawa beef afu social
Ah, mtu uzuri si
Hamna uzuri,
media si unajua.
wake, uzuri wake.
tunamsifia uzuri.
Ah, wanamjua.
Kama wewe hapo wako wewe binafsi.
Nani?
Wangu mimi binafsi. Wangu mimi binafsi nitawadanganya.
Na wewe tuambie ambao unaona sasa wewe huwezi kukaa namba moja, akae huyo.
Au namba moja kama mwenyewe kuwa mwenyewe.
Ah, niwaambieni kitu, nitabaki na decision yenu, ni sawa.
Wewe namba moja. Safi.
Nitabaki nayo tu. Maana naona
Maisha hiyo.
Wewe hatari.
mnanitafutia beef mapema sana.
Hamna anayesema yeye ni mzuri. Huyo Mimazi aje.
Aje. Unataka kubishana mimi mazi unamweza? Njoo, njoo kama unamweza.
Aje.
Na hapa ujue hapa leo
Hawezi.
Mnanitafutia shida, sijui kwa mnanitafutia vitu gani?
amepiga makeup fulani ile, amepiga makeup foundation ya kwanza hajajigusa sana. Lakini ona anavokalisha.
Ana rangi moja.
Ah, sasa wewe ndio hatari tibwa mimi ndio kufanya nini?
Hajaenda sijui wapi, sijui kufanya nini, sijui nini.
Anaomba surgery. Hajaenda.
Hajaenda.
Au ulienda kidogo? Au ulienda kidogo?
Kwa nini mnanifanyia hivi jamani?
Au ulienda unatamani kufanya surgery?
Kusema ukweli kuna sekta maana kila siku
Sekta gani?
Eneo gani
Sekta gani?
nachambwagwa kila siku.
ambalo unatamani kidogo kwenda kuligusa gusa?
Kila siku nasemwa hapa.
Uliguse kidogo.
Kama juzi kuna post nimepostiwa huko, watu wakasemaje, akapunguze tumbo kwanza alafu ndo arudi ataribusani.
Ah, jamani, kwa tumbo gani?
Sawa.